Na kukaribisha sana msikilizaji katika sehemu ya 6 msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri Msinilaumu Mimi, Yeye Ndo Sababu. Katika sehemu ya 5 msimu wa pili tulishia pale ambapo Ali alikuwa yuko na Tausi akimtia moyo kwa kila kiapo kwamba mtu yoyote aliyekuwa amehusika na kumsababishia matatizo yale Tausi basi lazima awajibike, iwe kwa sheria au bila sheria. Lakini upande mwingine pia kikosi cha maangamizi kikiwa kinatazama taarifa ya habari juu ya tukio la moto ambalo lilikuwa limesababishwa na daktari yule aliyekuwa amemwashia moto ndani akiwemo ndani Tausi. Taarifa habari wakanganya kidogo kwa sababu ilionekana kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ameingia katika ile nyumba wakati moto unawaka na kuingiza gari, na baadaye kuonekana kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Tausi kaokolewa. Mimi sikuacha gari lolote mle ndani. Nadhani tuzungumze na askari polisi hapa. Taarifa habari kuendelea kuongea. Mheshimiwa, samahani kidogo, wananchi wangependa kufahamu mmegundua nini mpaka sasa hivi. Kama mnavyoona ndugu mwandishi, nyumba imeungua yote, kwa hiyo tunazidi kukusanya tu ushahidi hapa. Tumepata tu bodi ya mbele ya gari lakini plate number hakuna. Yani itakuwa ni ngumu sana kiukweli, lakini tumejitahidi sana. Yewi, gari nani ile jamani? Mbona mimi sikuacha gari? Dokta alijiuliza hivyo. Na hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya 5. Nikukaribisha sana msikilizaji katika sehemu ya 6 msimu wa pili kujua nini kiliendelea. Mtunzi wa simulizi ni Bibie Sarma Rashid Ramadhan wa WhatsApp nambari 0676 168 548. Director weni ndo msimuliaji kutoka hapa Simulizi Mix ambao ndo andaji wa simulizi. Hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kupata simulizi safi, nzuri na bomba kutoka hapa Simulizi Mix. Ndani ya S Mix App unapata simulizi bila kusubiri. Tucheke pia kupitia 0677062012 WhatsApp kupata burudani ya simulizi nyingi tamu na nzuri kutoka hapa Simulizi Mix. Endelea nami katika sehemu ya 6 kujua nini kilijiri. Watu walimgeukia Dr. HD na kumtizama kwani waliona kama vile sasa alikuwa anaanza kuwa kikwazo kwao. Sielewi gari nani mimi, alizungumza na kupandisha mabega yake juu. Niliwaambia na nawaambia tena ya kwamba kuna mtu ambaye anatufuatilia, kila mtu awe makini. Huyo alikuwa ni Muna. Kama kuna mtu ambaye upo karibu naye na unamtilia mashaka, ni vyema kabisa umweke wazi hapa. Mimi nadhani ni yule yule mwanamke ambaye alinifuata mimi benki, akakupora na wewe pesa na pia akawa anakufuatilia. Anaonekanaje huyo? Aliuliza Devote Vanessa. Huwezi kuutambua muonekano wake kwani anatumia mionekano ambayo ni fake, ila na wake kabisa kwamba ni mwanamke. Alijibu Sergeant Musa. Mwanamke? Akauliza Advocate Edina na kumkumbuka mama Eric. Na wewe kuna mwanamke ambaye anakufuatilia? Kuna mwanamke ajifanya kunitambua njiani, tena alinionyesha mpaka anapoishi. Ni karibu kabisa na kwangu. Ila msijali. Nitafuatilia hilo nijue kabisa kwamba alipanga pale muda gani. Kama ndo huyo basi hawezi kabisa ponyoka mikononi mwangu. Na vipi kuhusu ile gari jamani? Mimi sikuacha gari lolote pale. Acha kuwaza gari, waza kuhusu Tausi. Je, yupo hai amefariki? Alisema Mamuna. Uhakika ni kwamba yupo hai, alijibu Dennis. Uhakika? Aliuliza na Mamuna. Si ndio kama gari limeingia hadi nyumbani mnadhani kwamba eti lilikuwa limekosea njia? Ni kwamba lilikuwa limeenda kumuokoa Tausi. Hakuwa anafahamu wakati anaondoka. Labda alipata fahamu baada ya kuondoka, alijibu Dennis. Kwa nini wakati kunaondoka hukupishana na yote yule? Aliulizwa na Advocate Vanessa. Hapana, na kule nyumba ziko mbalimbali kweli yani. Hata kama angepiga kelele kiasi gani, asingeweza kabisa kusikika. Umesahau kwamba ulisema kwamba alikuwa amempigia mtu simu. Huenda alilocate hiyo simu yako na kujua kwamba hapo alipo Tausi. Na kama alimtoa, hii tumekwisha. Alizungumza Dennis na watu walikuwa wameanza kupata mashaka. Hebu kumbuka vyema, hukupishana mtu yoyote katika njia hiyo? Aliuliza Advocate Edina. Alianza kufikiria. Ndio. Nilipishana gari ambalo lilikuwa liko kasi kweli muda ule ule ambao nilikuwa oh Mungu wangu. Kwa nini sikurudi lakini inawaka kabisa kwamba nyumba haikuwa imeungua vizuri. Oh, tumekwisha. Aliketi chini na Mamuna aliishiwa nguvu kabisa. Kwani Tausi kilimtokea nini? Aliuliza Advocate Edina, naye akaketi pia. Wote waliketi sasa chini ili wajue nini ambacho kinaendelea. Tausi alisikia yote juu ya kifo cha dada yake. Ndio maana mama hapa alimpiga na kumzimisha kabisa. Ikatokea kwamba alikuwa ameumia kiasi kikubwa sana. Tukampigia simu Dr. HD na ndipo alipokuwa amefanya upuzi wake. Alifupisha fupisha tu Muna, lakini alikuwa ameeleweka vizuri kabisa. Tukirudi upande wa Advocate Eric, alifika nyumbani kwa kina Ali na aligonga zaidi ya dakika 10 bila hata kujibiwa chochote kile. Hivi namba zake si nilikuwa nimesave kweli? Alijiuliza na kuanza kukagua simu yake.
Hichi kichwa changu aise jamani aise. Alizidi kutafuta taratibu taratibu tu na bado hakufanikiwa kabisa kuona namba yote ile. Mama Ali alikuwa nyuma yake akimtizama tu amalize aondoke ili aweze kuingia ndani. Nina gundu gani leo jamani? Mbona hamna nyumba ambayo ninayopokelewa mimi? Alijiuliza Eric baada ya kukosa namba. Aligonga tena geti kwa nguvu na salichoka. Usiku ushafika, acha tu niondoke zangu, alisema Advocate Eric na kuondoka zake. Mama Ali akashuka ndani ya gari alilokuwa amejificha na kuelekea kwake huku akiwa analitazama gari la Advocate Eric alipokuwa akizama ndani kwake. Upande mwingine wa simulizi, nadhani tuachie hapa kwa sababu hatujui Tausi kama yupo hai au la. Cha msingi ni kwamba tunadili kwanza na swala la Tausi, na baada ya kumaliza ndipo tutaingia kwa huyu Dennis huyo aliyekuwa amechukua simu yake na mengineo pia. Kama kuna mtu ambaye utakuwa unamtilia mashaka, bora tufahamishane, alisema Advocate Vanessa. Mawasiliano ni muhimu baina yetu ili tuweze kusaidiana na hatupaswi kwenda kinyume na hata mmoja baina yetu, alizungumza Advocate Edina kwa kukazia tu na wote walikubali. Mimi nitafuatia kwa Eliki, kama atakuwa mshiriki nitawajulisha, alimalizia na hilo. Mimi nitaenda eneo la tukio na kufuatilia details zote kwa makini, alisema Sergeant Musa. Nitaenda hospitali nitizame kama amesaidiwa kwa sababu atahitaji matibabu zaidi, alisema Dr. HD. Sisi wengine nadhani kwamba hatuna cha kufanya, hivyo tuwasikilize hawa. Au kama kuna mwenye cha kufanya, aliuliza Mona. Mimi nitamfuatilia huyo aliyekuwa amefika ofisini na kumuulizia Advocate Siraji, alizungumza Kimnana. Basi sawa. Kwa yote ile atakaye mesi au ana mashaka au kuna mtu ambaye anamfuatilia, ni vyema kabisa amjulishe mmoja kati yetu ili tuweze kumpata huyo ambaye tunamfuatilia. Advocate Vanessa alimalizia kwa hilo. Sawa basi. Nadhani kila mtu aanze kutaja namba zake na jina lake ili wengine tuweze kusave namba zenu. Nitaanza mimi. Mamuna alizungumza hilo na watu walitoa simu zao kisha wakatoa lock na kuanza kujiandaa kuandika namba za Mamuna kisha wengine wafuatie. Upande wa pili, simu ya Ali iliita na alimtizama Tausi ambaye alikuwa amepitiwa na usingizi mzito sana. Alijivuta kidogo na kupokea. Hello. Hello Koplo Ali. Je, ndio nani mwenzangu? Mimi ni yule secretary wa mali ambapo alikuwa akifanyia kazi Silaji Kimnana hapa. Ah, sawa. Kimnana, una habari gani mpya? Aliuliza Koplo Ali. Nimejaribu kwenda kwake na kuulizia ulizia, lakini wamesema kwamba hawajamuona kabisa, ila nazidi kumtafuta, usijali. Sawa, shukrani. Upande wa Tausi. Tausi alijigeuza na kuguna. Vipi, kuna unachohitaji? Alimuuliza Tausi bila kujua ya kuwa ni hatari kama Tausi atajibu. Tausi alijibu kwa kichwa tu ishara ya hapana. Ukihitaji kitu usite kuniambia. Tausi alijibu kwa kutikisa kichwa ishara ya ndio, na hiyo ndio ambayo ilikuwa imemponya. Basi sawa Kimnana, kama utapata chochote kile usite kunijulisha eh. Sawa Ali, basi uwe na usiku mwema Ali wangu eh. Nashukuru, alijibu Ali na kukata simu. Kumbe yupo kwenye mahusiano tayari. Sasa nitaweza kumwingia nijue mpaka sasa hivi anajua nini na nini, alijiuliza Kimnana na kushika uso wake kwa kujitazama kwenye kioo. Upande mwingine wa simulizi. Uliondoka mapema sana leo, ndo umerudi muda huu, kuna lolote jipya? Aliuliza Advocate Vanessa akiwa anamuuliza mume wa Fred. Hamna kitu cha maana, just nenda tu kwenye mishemishe zangu. Vipi? Umeshaanza kumtambua mtoto sahihi wa Salma ni yupi? Alimuuliza tena Fred. Bado naendelea kupambana tu Vanessa, ila nategemea habari nzuri. Uhakika si ndio? Akauliza Vanessa. Ndio, alijibu Fred ambaye mashaka yake yalikuwa juu ya upatikanaji wa mwili wa Salma. Alihisi huenda ikatokea kama ilivyotokeaga mara kadhaa nyuma walipokuwa wamehisi Salma amekufa na bado alisimama mbele yao akiwa yuko hai. Sawa. Advocate Vanessa alirudisha macho yake kwenye television na Fred alipita sebuleni na kuelekea zake chumbani. Huyu Salma ataniua mimi. Yaani vyema kabisa mwili wake upatikane haraka ili nihakikishe tu kwamba amekufa. Na Fataki alionekanika akiwa na makaratasi mengi sana mkononi mwake huku akiwa yupo kwenye fukwe za bahari na mwishowe alipanda boti. Salma, nafanya yote ili utakapokuwa umezinduka basi unisamehe kwa dhambi yangu na unihurumie kabisa. Fataki mkononi mwake alikuwa na taarifa zote zinazomhusu Salma. Kama alivyokuwa amepewa amri na bibi ya kwamba Salma ataamka akiwa hajui chochote, hivyo ni vyema yeye kumpatia kumbukumbu zake. Natumai pindi Salma atakapoamka na nikamwambia ukweli wangu, atanisamehe na sasa atanipatia kazi ya kuwa karibu sana na yeye, na hapo ndipo nitakapoingiza kipato changu cha halali kabisa. Fataki alishika karatasi zile vizuri zilizokuwa na historia yake ya maisha ya Salma ambayo yalikuwa yanapatikana mtandaoni tu, ila maisha yake mengineyo ya siri hakuyafahamu kabisa. Hata kama Salma ana mtoto pia hakulijua hilo. Sasa mbona itakuwa tamu kwenye swala la mtoto? Uhisi kwamba itakuwa ni rahisi yeye kujulikana kwamba sio Salma? Nisikuaishe bwana, waendelea tu na utaenjoy mbeleni. Upande wa Advocate Eric alifika nyumbani wa kwanza na kuelekea bafuni kwa kikumbuka kauli ya mlinzi. Una mtu wa karibu sana ambaye ni adui yako. Advocate Siraji sio mtu wangu wa karibu. Sio mtu wa karibu kihivyo, na tulikuwa tumeanza ukaribu tu lakini ndo akapotea ghafla. Advocate Abdalla afahamu vingi sana kunihusu. Sina mtu mwingine wa karibu mbona? Au Edina? Alijiuliza moyoni na kufungua macho yake ambayo alikuwa ameyafumba. Ndio, Edina. Alijimwagia maji usoni na kuchukua taulo kisha akayaacha marapa ya bafuni na kuanza kusachisachi kama atakuwa na chochote kile ambacho kingeweza kumtilia mashaka. Wacha nikumbushe kitu, Edina alishawahi ichukua picha ya Dennis pamoja na Muna wakionyesha wako ndani ya mapenzi mazito, na picha hiyo ilikuwa hapo hapo anapochakura chakula Advocate Eric. Unadhani kwamba jamaa yetu atakuwa na bahati kwa muda huu? Twende upande wa mtaalamu wetu mzee wa kazi Sergeant Musa alikuwa amefika eneo la tukio kwa ajili ya kuweza kukusanya taarifa kama askari wa polisi. Alipewa saluti na askari mmoja aliyekuwa amefika eneo lile baada ya kuagizwa na mwenzake. Umegundua nini? Bado imekuwa ni ngumu sana kwa sababu hakuna vitu vingi vya ushahidi vilivyokuwa vimeokotwa eneo la tukio zaidi ya bodi ya gari pekee. Bodi ya gari pekee? Ndio. Ina maana kwamba hakuna mwili wowote wa marehemu ule? Hapana, tumetumia dimbo kunusa lakini hakuna chochote kile chenye ishara hiyo. Vipi kuhusu mmiliki wa jengo hili? Bado hajaweza kutambulika na kama mnavyoona nyumba ziko mbalimbali sana, kwa hiyo hata kujuana pia hawajuani. Kwa hiyo umesema kwamba hakuna mwili wowote ule, si ndio? Hakuna. Hakuna ushahidi mwingine wote ule zaidi ya hiyo bodi ya gari. Kama mnavyoona Sergeant, ni majivu tu na hakuna hata bati ambalo lililoweza kunusulika kwa moto huo. Ndio maana inashangaza sana, na upande wa uchunguzi pia wao wamesema kwamba ni ajabu kwa aina ya moto ambao ulikuwa umewaka usiweze kuacha hata ishara ya bati. Hiyo inamaanisha kwamba hata mtu kama angelikuwa yuko ndani basi tusingeweza kumpata kabisa. Kwa hiyo hakika ni kwamba hakuna ishara yote kwamba kuna mtu ndani. Aliweza tena alipoona askari yule amnamtazama tu kwa kumshangaa kidogo alipotezea. Yaani ni shangaa hili gari halikuwa parking, linaonekana kwamba lilikuwa liko ndani ya nyumba. Sasa ndani ya nyumba lilikuwa limeingiaje bila mtu? Ndio maana nakwambia kila kitu kinashangaza. Vipi kuhusu plate number? Hakijapatikana chochote isipokuwa tu hilo bodi la mbele ya gari. Hata hivyo hata aina ya gari yenyewe haitambuliki, labda kama wataenda kuweza kufanya uchunguzi zaidi. Shuhuda wa tukio umeweza kuzungumza naye? Amelewa sana kiasi kwamba hata anachokiongea kielewi. Maana anasema kwamba gari lake lilikuwa limepotea. Mara alikuwa anakojoa tu, mara hakumbuki kama yeye ndo ambaye alikuwa ameingiza gari ndani, yani haeleweki kabisa. Yuko wapi? Aliuliza Sergeant Musa. Kwenye gari la polisi. Alijibiwa na kuonesha mahali gari la polisi lilipo. Alifika pale na kutizama kama kuna mtu alikuwa amemwekea umakini. Baada ya kugundua kwamba kila mtu yuko busy na mambo yake, aliinama na kumwamsha yule mlevi aliyekuwa amepitwa na usingizi. Alitoa kitambulisho na kujitambulisha kama askari wa polisi. Wakati nafika na tukio uliona nini? Jamani, hebu niacheni nilale kidogo basi. Nimechoka kujibu maswali yenu tu hayo ya kujirudia tu kila muda. Samahani, wewe ni nani? Aliuliza askari mmoja ambaye alikuwa amekuja nyuma yake. Sergeant Musa alijitambulisha kwa kutoa kitambulisho. Ndio Sergeant, tukusaidie nini? Aliulizwa. Nimekuja tu eneo la tukio. Una uhusiano na mwenye nyumba? Hapana. Kwa hiyo umekuja kama askari tu? Ndio. Basi naomba uende kwa sababu hata kama wewe ni askari, huruhusiwi kwa neno ambalo halikuhusu haswa haswa kuzungumza na shuhuda wa tukio. Okay, samahani. Sergeant Musa alikuwa mdogo ghafla na kuondoka zake. Vipi, umekumbuka chochote? Aliuliza shuhuda na aligundua kwamba alikuwa ameshalala tena. Woi, hebu mtoeni huyu mlevi bana kwenye gari la polisi, hana hata usaidizi wowote huyu. Wekeni, hebu toa hapa mtu kwanza maana sipatani hata na harufu ya pombe mimi. Upande wa Advocate Eric alipekua pekua na mwishowe kama zali tu alikutana na picha. Alishika na kutaka kuitizama ila hapo hapo alizama ndani mkewe Edina. Advocate Eric alibaki kumtizama na alishindwa kuitazama picha ile ambayo ingemtaka atumie sekunde mbili tu au moja kufikisha macho yake pale. Lakini kwa alivyokuwa mzembe Advocate Eric wenu bwana alibaki akimshangaa tu Edina aliyekuwa amefika na kukwapua ile picha. Unatafuta nini kwenye vitu vyangu? Umeshajua kwamba tunasema mahakamani, si ndio? Kwa hiyo unatafuta ushahidi wangu ili unipinge, si ndio? Tunasema mahakamani, aliuliza Advocate Eric. Wacha kujifanya hujui kama nimepewa kesi. Sasa unakagua vitu vyangu eh? Alimpokonya na vingine alivyokuwa amevishika.
Wakati wanao Joshi alikuwa yuko juu ya nyumba yao akiwa anamsubiria Advocate Eric kama alivyokuwa amekubaliana waonane kuwasili eneo lile. Mkononi mwake alikuwa ameshika albamu ya picha zake ili kumuonesha Advocate Eric. Sasa hebu fikiria tu Mr. Gundu wetu ataenda au Advocate Edina atampiga bao tena la mkono. Eh bana Endelea kuwa nami, bado tupo katika sehemu ya 6 msimu wa pili, mambo yanazidi kunoga. Iko hivi. Wakati huo nao Josh ni kwamba ndo hivyo. Eric, tafadhali, tafadhali tena tafadhali sana, sitaki mambo ya kunipekua pekua, narudia tena kwamba sitaki. Usianze kunifanya kwamba nianze kutembea sasa na funguo za drawer. Kwa hiyo wewe wale wauaji ndo ambao wamekupa kazi, si ndio? Thibitisha mahakamani kama ni wauaji, kwa sababu wateja wangu kwangu mimi sio wauaji. Ila huyo mteja wako Tausi aliyeua dada yake. Sawa, tukutane mahakamani. Alijibu Advocate Eric, na wala hata hakuingia tena bafuni, alivaa nguo akiwa na mapovu mapovu tu hivyo hivyo na kuchukua funguo yake ya gari, huku Advocate Edina akimtizama tu. Aliondoka zake na juu ya jengo bado Josh alionekana kusubiri. Mbona anko atokei? Alijiuliza na kuzidi kumsubiria Advocate Eric ambaye alikwenda kufungua geti kwa hasira sana. Anko, aliita Josh akiinuka, na kwa bahati mbaya albamu ile ya picha ikadondoka upande wa pili wa nyumba aishiwa Advocate Eric na Edina. Anko, alizidi kuita Josh, na mama wa rohoni alisikia sauti yake. Hata Advocate Edina naye alikuwa ameisikia, akihisi sauti ya mtoto ikiita anko, japo kwa mbali sana, ila yeye sasa alijali kuhifadhi vitu vyake tu vya magendo. Anko, aliita tena Josh huku akiwa anamtizama na kutizama albamu yake ya picha iliyodondokea kule ndani. Advocate Eric hakuwa akisikia lolote, kwani alikuwa ni mwingi wa hasira na mawazo yasiyoeleweka yametokea wapi hata. Alifungua mlango wa gari lake na Josh aliona ndoo ndogo upande ule wa juu. Sasa aliamua kumrushia ili amshtue. Advocate Eric ambaye alianza kuinama ili tu aingie ndani ya gari lake, alitaka kuifurumusha ndoo na mkono wake ulizuiliwa, kisha ukazibwa mdomo na mama rohoni na kumtoa pale akampeleka ndani. Advocate Eric aliondoa zake gari kwa hasira, na Advocate Edina baada tu ya kumaliza kuficha vitu vyake alitoka sasa kwenda kutizama Advocate Eric alikuwa amefanya nini, mbona amechukua funguo wa gari. Josh, hivi utambui kwamba hicho unachokifanya kina uhatari kwa kiasi gani? Unajua kwamba tumekimbia kote huko na kurudi ili tu kuweza kuunusuru uhai wako? Hivi unaelewa hata kwamba upo hatarini wewe? Natamani kama mamako Salma angelikuwa hai ili ajione kabisa farakati zako hizi. Mamangu Salma? Kwa mamangu mimi anaitwa Salma? Hebu naomba basi nione picha yake. Alipozungumza swala la picha aliziba mdomo wake na kukumbuka kwamba albamu yake ya picha imedondokea kwa nyumba ya jirani. Nini? Amna, alijibu Joshi kwa kuficha, ila ingelikuwa ni vyema kama angesema ukweli. Angegombezwa tu ili aweze kuokoa nafsi yake, lakini ona sasa ameamua kuongopa kugombezwa huku akiwa anapeleka nafsi yake katika makaburi kwa umri wake ule mdogo. Twende upande wa Kimnana. Kimnana, vipi wewe ndo umewaamini hao watu? Nadhani kila mtu anaifahamu siri nzito ya mwenzie, kwa hiyo hakutakuwa na kugeukana kwa hofu ya asili yake kuweza kutolewa. Mimi naona kabisa kwamba tutakuwa tumetengeneza kitu kizuri sana, tena kitakachotupa utajiri wa hali ya juu sana. Cha muhimu ni kwamba tusiwe tu na usaliti baina yetu, alijibu Kimnana. Sawa, kama mko kuamini, wacha mimi nifanye tu hivyo hivyo ili tuweze kupata huo utajiri na umaarufu, kwa sababu ndoto zangu mimi kila siku ni kuwa mtu maarufu tu sana tena duniani. Bosi Vanessa bana, mbona ndoto zako zimeshaisha tayari? Upande mwingine wa simulizi, mtu ambaye nina mashaka katika kumwamini ni Sergeant Musa. Yule ana tamaa za kipesa sana. Muna, hicho sio cha muhimu kwetu kwa sasa. Kwa sababu tunapaswa kabisa kujua kwamba tunaliweka sawa ili swala la Tausi, alisema Dennis. Advocate Dina atamalizana nalo Dennis. Wewe wala hata usipaniki kwa sababu tupo na watu wenye nguvu sana. Mama, ni kweli kwamba tupo na watu wenye nguvu, lakini sasa itasaidia nini kama ikiwa Tausi hayupo? Hilo swala Dr. Jane atashughulikia, na swala la mahakamani Advocate Dina atamalizia. Nataka nikwambie tu kwamba siku baada ya kesho zile ndoto zetu za kuishi na mwanetu Karisma basi zinakwenda kutimia. Niamini mimi. Niamini mimi Dennis, na upunguze kabisa mawazo. Sisi tukae na tutizame namna watu wenye nguvu watakavyokuwa wamekwenda kupigania ndoto zetu za miaka mingi sana. Mamuna aliwatoa shaka katika hilo na alionekana kurelax sana tena sana tu. Upande mwingine wa simulizi, atakapoamka wewe utakuwa ni mdogo wake wala sio adui yake. Kivipi? Kwa sababu wewe ndiye ambaye uliyeokoa maisha yake na kumleta kwetu. Bibi, mimi mbona sikuelewi? Aliuliza Fataki.
Itakuwaje pale unapoamka kutoka katika mwili wako na ukiamka katika mwili mwingine kisha mtu wa kwanza kabisa kumtambulisha kwako awe ni adui yako? Lakini mimi sio adui yake. Wewe sio adui yake? Aliuliza bibi akimkazia macho. Ni sawa, lakini hata kama mimi nisingekuwepo pale bado isingeweza kubadilisha hatima yake ya kuuawa. Alijitetea Fataki. Kuna uwezekano usingekuwepo basi asingelikufa mwenye mwili huu. Fataki alibaki kimya tu. Na ni vyema kama umebadilika hadi ndani ya moyo wako. Kama utaenda tofauti na hivyo basi nitagundua tu, na nikigundua nitakufanya uishi kama mbwa milele. Ha? Na unajua namna mbwa anavyokuwa anachukiwa na watu. Jiandae tu kukopa majabali huko mjini nitakapokuwa nimekutupia huko. Jamani bibi, useme hivyo. Mbona mimi nimekubali kila kitu na nimeshabadilika hadi ndani. Hebu uchana kabisa moyo wangu uone basi. Ndio utajua kama nikiuchana utaishi ama utakufa. Lakini yote kwa yote Fataki, bado una kibarua kingine. Kipi hicho? Hizi ni habari ambazo zipo mitandaoni tu. Bado kuna vingi sana kumhusu yeye ambavyo huenda ndio ambavyo vimepelekea kifo chake. Hivyo basi pia unataka upaswe kufuatilia na kuvijua pia. Hey bibi, mimi sasa hivyo mimi nitavitolea wapi? Nadhani ukiwa mbwa utanusa na kufahamu mahali vilipo. Bibi, hapana. Fataki alimshika mkono. Usijali, mimi ninafahamu kila kitu, ila nahitaji pesa zaidi. Maana mimi kule natambulika kama nimekufa. Hivyo nitahitaji kujificha ficha tu ili kuweza kukusanya taarifa hizo. Hussein, leta ile wallet ndogo ambayo tulikuwa tumeikuta kwenye mfuko wa Salma. Sawa bibi. Hussein alienda ndani na kurudi akiwa na kijiwallet kidogo hivi ambacho kilikuwa kimehifadhi kadi. Bibi akampatia Fataki. Fataki alipokea na kukutana na kadi takriban za benki 5 hivi. Ndio? Ndio pesa hizo kwa kiasi chochote kile unachokihitaji toa hapo. Bibi, natoaje na sijui neno la siri? Mbona ulijua kujiunga kwenye magrupu ya wauaji? Ndio ujue na magrupu ya watakao kukupa password hapo. He, jamani mimi. Sasa si bora tu kama unigeuze tu mbwa kuliko kwenda huko kwenye benki na kadi ambayo sijui hata namba zake za siri. Ah, bora mbwa eh. Sawa. Hussein, kaleta kibuyu changu pale. Basi bibi, basi. Na wewe utaniwahi kabisa eh. Haya, mimi nitaenda tena mjini, hata usijali sawa eh. Na ukienda bora urudi, kwa sababu ukijifanya kwamba mjanja na mimi nitakufanya mende. Nadhani kwamba mende na mbwa unajua yupi ambaye atapata kashikashi zaidi Fataki, si ndio? Yaani kutishiana tu, kubadilishwa badilishwa tu kichawi chawi. Mimi yaani kama mjukuu wako, kwa nini sasa unakuwa unaniambia maneno mabaya mabaya kama hivyo tu eh? Wewe ni kama mjukuu wangu, na ndio maana nataka kabisa ulipe kwa kile ambacho ulichokifanya hapa duniani ili tuweze kuingia peponi pamoja. He, jamani bibi yangu, kumbe unaniwazia mbali hivyo eh? Basi usijali. Mi Fataki chap sana. Yaani chap nitajua mpaka alikuwa akipendelea nguo ya ndani ya rangi gani. Na kuamini Fataki. Na naamini kwamba ulipitiwa wewe. Wewe sio kijana mbaya kabisa yani. Maneno ya bibi alimfanya Fataki ahisi raha sana moyoni mwake jamani. Advocate Eddie na yeye alisha pumzi yake na kuvuta ile albamu ya picha ambayo ilikuwa pembeni yake. Kisha kwenda kufunga geti huko akiwa analalamika. Sasa geti kama uchana ni wazi. Piga na ume mengine bana. Alimalizia kufunga geti na sasa alikuwa amegeuka akiwa anarudi zake ndani kwake, na kwa bahati zake nzuri kama ilivyo kwa kawaida yake basi alifanikiwa kuweza kuona kitu kiwa kinang'aa hivi. Ninyi mtalala hapa, msitoke na kwenda popote pale, sawa? Sawa mama, alijibu Ali, na mama yake alizungumza. Nimeleta kila kitu cha Tausi na cha kwako pamoja na vyangu. Hivyo hatuhitaji kurudi tena ndani ya ile nyumba kwa muda. Nimeleta kila kitu cha Tausi na cha kwako pamoja na vyangu. Hivyo hatuhitaji tena kurudi katika ile nyumba kwa muda. Na pia wewe haitohitajika kwenda kazini. Kivipi sasa? Aliuliza Ali. Ali, hata kama ukiacha kazi utakula na kulala pazuri tu kwa sasa, stopisha kabisa hicho kitu. Na kingine, nimerudi na msichana hapa. Yeye ndo atakayemwekea umakini Tausi, sawa? Ni sawa pia. Mimi nadhani kwamba nitalala huko na kuenda, ila kesho asubuhi sana nitakuwa niko hapa. Haina shida mama. Sisi tupo, tutatukuta hapa. Mali alimfuata mwali wake na kumbusu. Nitarudi Tausi kesho, sawa mami? Tausi alitikisa kichwa ishara ya ndio. Mama Ali alimbusu zaidi na kuondoka zake. Alipofika nje alimpatia ishara yule binti aliyesema kwamba ni wakazi atizame na kuwawekea umakini, ila naye alikuwa ni mpelelezi wa siri sana, tena mwenye mafunzo ya hali ya juu mno. Muda wa kula sasa mchumba, sijui nikupikie nini leo? Ali alimuuliza Tausi ambaye aliishia kucheka tu. Unadhani kwamba sijui kupika? Mimi nitakutajia vyakula alafu kama kuna utakachokuwa umekitaka Utatikisa kichwa ishara ya ndio, sawa? Tausi alitikisa kichwa ishara ya sawa. Okay, unataka makaroni? Tausi aliishia kucheka tu. Unadhani sijui kupika? Au nikupikie biliani hapa? Bado Tausi aliishia kucheka tu. Kusema la ukweli, mimi naweza kupika ugali maini. Mgonjwa vipi utakula? Tausi aliishia kucheka na kutikisa kichwa ishara ya ndio. Sawa, ugali maini kwa ajili yako mrembo. Sasa Chef Ali moja kwa moja jikoni. Aliondoka akimwacha Tausi akiwa amekauka tu kwa kicheko. Mtizame asikae mwenyewe. Binti yule aliingia ndani na kwenda kukaa pembeni yake, kisha alikunja nne na kumuuliza, kwa nini hutaki kuambia kilichotokea? Tausi aliinua macho yake na kumtizama. Unadhani ni vyema kubeba mzigo mkubwa mwenyewe ndani ya moyo wako? Aliulizwa tena. Najua unaongea kwa sababu umecheka hapa kwa sauti. Sasa haiwezekani sauti ya kicheko itoke alafu sauti ya kuongea ndo isitoke, si ndio Tausi? Sihitaji kuwaumiza zaidi. Kuna mtu katika hali hii tayari ni maumivu makubwa sana kwao, ya kutosha kabisa. Hata nilichokuwa nimetendewa sihitaji kabisa wakitambue, kwani nitazidi kabisa kunyong'onyesha mioyo yao. Tausi aligeuka upande mwingine na kujifunika na shuka hadi kwenye uso wake. Ali alitabasamu na kusha machozi ya kutosha. Ni furaha yangu mimi ya kwamba unaongea sasa Tausi. Haina haja wewe kuweza kuniambia kipi kimetokea. Ni jukumu langu mimi kujua kipi ambacho kimetokea. Mama Ali, unajua kwamba hichi ndicho ambacho ninachokihitaji? Upande wa Mama Ali aliuliza tena Mama Eric. Yaani mpaka kesho hii sura inapaswa kuwa yangu, Mama Eric. Ni vyema kabisa umeshamaliza kazi yako. Mama Ali alipanda kitandani na kufumba macho yake. Sawa. Nitafanya kama ulivyokuwa unataka, nitahakikisha kwamba pia sikosei chochote kile. Upande mwingine wa simulizi. Tunapigaga wote nshu zetu za maana HD. Sasa kwa nini sikusaidie mwanangu? Huyu binti namfanyia surgery hapa mpaka kesho asubuhi. Mambo yameshakamilika. Una hakika? Aliuliza Dr. HD akiwa na dokta mwenzie na akionekanika binti mmoja kitandani na vifaa vingi vya kidokta, huku picha ya Tausi ikiwa iko juu ya kitanda ambacho surgery hiyo ilikuwa inapaswa ifanyike. Nikukumbushe msikilizaji, ni kwamba mbona mambo yamekuwa mambo. Hebu fikiria Tausi watatu ndani ya simulizi moja, yaani sura tatu zinazofanana. Mama Ali anakuwa na sura ya Tausi, Tausi mwenyewe yuko hai, na huyu binti hapa upande wa upinzani anatoka na sura ya Tausi. Nani atakayesimama kizimbani? Na kama akisimama nini kitakachotokea? I say, hiyo kitu itakuwa ni songo mbingo patashika nguo kuchanika. Nini kiliendelea? Kaa kutulia, tunaendelea kula burudani kwa uzuri kabisa, au sio bana? Wewe niachie tu kazi, afu kesho asubuhi na mapema uje uone, utaniamini mambo yangu. Ila pesa yangu sasa ndo ambayo sitataka kabisa maneno mengi, nakupa mtu wako hapa, unanipa pesa yangu. Usijali kuhusu hilo, alijibu HD na kuondoka akimwacha dokta mwenzake afanye shughuli sasa. Alifika hadi nje kabisa akiwa kidogo na kutazama simu yake iliita. Alikuwa ni Sergeant Musa. Vipi? Umefikia wapi? Ndo nimemwacha dokta aendelee na kazi. Nadhani kesho asubuhi amesema kwamba nije na kila kitu kitakuwa tayari. Kumbuka hakuna kuacha ushahidi nyuma. Najua vipi kuna kimekuwaje? Hamna cha maana, ni maajabu tu ya kustajabisha dunia. Nyumba imeungua hadi bati na kubaki majivu. Yaani hakuna chochote kilichokuwa kimeokotwa zaidi ya hiyo bodi ya gari tu. Pia askari wamesema kwamba hakuna dalili ya uwepo wa mtu yoyote ndani ya nyumba ile. Ina maana kwamba kuna waliokuwa wamemsaidia Tausi. Kama ni kweli basi tutajua tu, ila sidhani kama atakuwa yuko hai either yeye au hao waliojaribu kuweza kumuokoa. Basi sawa, wacha tuone itakavyokuwa. Poa poa. Alijibu Sergeant Musa na kukata simu, kisha akageuka na kutizama mazingira ya pale alipokuwa. Kama kuna mtu yoyote yule au gari lolote ambalo lilikuwa liko nyuma yake, kwani bado alikuwa ametawaliwa na mashaka tu. Advocate Edna alifuata mng'aro ule na hapo alikutana na kioo. Ndio maana nashuka majirani ya watoto hapa. Alisema hivyo na kukamata kile kioo kisha akaenda kukitupia kwenye dustbin na kurudi zake ndani akiwa hajafanikiwa kuiona ile album yenye picha ndani yake. Palipambazuka asubuhi na mapema sana, Koplo Ali alikuwa amevalia mavazi ya kiaskari. Huku Tausi akiwa anamtizama tu na kushindwa hata kumuuliza kwamba alikuwa anaenda wapi. Sio kwa hilo jicho mrembo wangu, alizungumza Ali na kutabasamu, hali ambayo ilimfanya Tausi acheke kwa kutabasamu tu. Naenda kazini, unajua kwamba siwezi kabisa kukaa hapa bila kwenda kazini. Naenda kuomba likizo na kurudi hapo kuhudumia hadi unichoke mwenyewe. Alimbusu kwenye paji la uso kisha akachukua begi na kusepa zake. Kwa nini anaenda kazini na mama jana alikuwa amemkataza? Alitaka kuinuka ile aligundua kwamba ya kuwa bado alikuwa hajapona, kwani alipata maumivu makali sana na ya kutosha.
Tausi bado hajapona mdogo wangu. We baki hapa, mimi nitaenda naye, sawa? Nafsi ya Esther ilisema hilo na haraka haraka alitoka nje na kumfuata Ali ambaye alisepa kwa miguu. Upande mwingine wa simulizi. Vipi mwenzetu, jana ulirudi usiku sana na leo asubuhi asubuhi sana unaondoka zako vipi? Advocate Eric aligeuka na kumkata jicho tu kisha akamuuliza, unaweka yule mlinzi ulimuona kama mwizi? Ndio swali gani hilo? Aliuliza Advocate na huku macho yakiwa makavu kabisa. Yaani mtu avae nguo za ulinzi na umuone kisha useme kwamba ni mwizi. Baada hapo mpigie askari aje amchukue na amshushe njiani. Kwa nini nataka kusema nini Eric? Hebu nenda kwenye point basi. Bado nafuatia swala la mimi kuweza kupoteza kumbukumbu zangu za siku moja kabla ya kwenda mahakamani. Hakikisha kwamba usike na hilo. Eric alianza na kumalizia lingine kisha kaondoka zake. Mungu wangu. Advocate Edina alirudi nyuma na kuketi chini huku akiwa anashika moyo wake ambao ulikuwa ukienda kasi sana. Kwa nini ameniambia hivyo? Au kuna kitu ambacho alikuwa ameshagundua ile jana? Alishika simu yake na akitaka kupiga. Hapana, kama nitapiga tu na kumtaarifu yoyote basi nitakuwa nimemwekea mume wangu katika mazingira hatarishi sana. Napaswa nitafute namna ya kuweza kumtoa kabisa katika hii kesi. Na hiyo kesho nimejipanga kisawasawa. Alitabasamu. Advocate Eric aliona albamu ile ya picha aliyokota na kuifunua. Katikati hapo alikutana na picha za Josh akiwa mtu mzima. Lau kama angeweza kufungua mwanzo basi angetambua kitu. Oh jamani, nilisahau kwamba jana nilikuwa nimemwahidi kuonana naye. Huenda alikuwa ameleta albamu ya picha yake ili niweze kuitazama, ila bahati mbaya sasa ikamedondokea huko. Alizidi kufunua kwa kwenda mbele tu na simu yake iliita. Hello, hello. Advocate Eric? Ndio, nani mwenzangu? Ali. Alijibu Ali na nafsi ya Esther ilishtuka sana. Jamani jamani. Yaani unamweka mdogo wangu mimi matatizoni. Huyo sio mtu mzuri kabisa, tafadhali usimwambie chochote kile please. Nahitaji kuonana na wewe. Jana nilikuja pale kwenu kwa mara mbili nikawa nimegonga kweli, lakini sikuitikiwa na yote yule. Sitaji tuonane kwetu na kutumia location ya mahali nilipo. Alijibu Ali na kukata simu. Advocate Eric alizama ndani ya ile album ya picha kisha akaiweka kwenye dashboard. Tulia hapo, nina kazi kidogo naifanya ila nitakurudisha tu kwa mwenyewe. Message iliingia na aliona location. Haya, here we go. Alitazama mbele na aliona geti hajafungua. Alipiga honi mfululizo ishara ya Advocate Edina aje amfungulie geti, na Edina aliziba masikio yake ndani. Mimi sio mfanyakazi wako, fungua geti mwenyewe. Alipiga tena honi na honi zile ziliweza kumkurupua Joshi na kutoka chumbani kwake haraka haraka, kisha alienda kupanda juu kabisa. Mwanamke ana kiburi upumbavu. Advocate Eric alishuka ndani ya gari lake na kulibamiza kwa hasira sana. Anko, aliita Joshi kwa sauti kubwa na Edina alichungulia dirishani baada ya kuto kuzisikia tena honi za Eric. Anko, ujambo? Sijambo, shikamoo. We hata jana hujaja? Alijibu Joshi. Jana kidogo nilikuwa nimezidiwa anko wangu, lakini leo uhakika saa 1 kamili nimefika. Kweli? Aliuliza Joshi. Ndio. Albamu yangu iliondokea huko kwako? Nimeiokota, ipo ndani ya gari langu. Anazungumza na nani huyu? Alijibu na kujiuliza Advocate Edina ambaye hakufanikiwa kumwona Josh ila Eric aliyekuwa akizungumza na kutizama juu. Ni nani ambaye anaongea naye na wanaongea nini hawa? Aliamua kutoka nje ili akatizame yupi huyo ambaye anazungumza na mumewe. Asubuhi hiyo ilionekanika sura ya mama Eric akiwa ameketi kwenye kiti kutizama kazi ambayo alikuwa ameifanya jana usiku. Na ndivyo ilivyokuwa kwa dokta ambaye alikuwa amekabidhiwa kazi na HD. Come on, amka amka bana. Alitizama sura ya Tausi kwenye picha na kutizama namna alivyokuwa ameifanya kazi yake. Kisha akajisifia sana. Kwa kweli nimekuwa niko vizuri sana kwenye mambo haya. Inabidi serikali ilitambue hili jamani na kunipa heshima yangu mimi. Please amka sasa. Alisema hivyo Mama Eric, na ghafla zikaonekanika mashine za mapigo ya moyo zikianza kucheza cheza hivi. Mama Ali aliita Mama Eric huku akiwa anatizama mashine zile ili atambue nini shida. Na Tausi aliyetengenezwa na dokta wa HD alianza kufumba macho yake taratibu sana. Oh yes. Eh bana. Basi msikilizaji, tufanye kuishia hapo kwa leo katika sehemu ya 6. Bampa tu bampa, tukutane katika sehemu ya 7 kujua matausi watatu ndani ya wakati mmoja waliwezaje kuishi. Au ampeleke tausi wao mahakamani. Yule tausi mwenyewe anaumwa, tunajua yuko ndani. Alafu tausi Mama Ali awe mahakamani. Au fikiria tu hiyo mahakama atakapofika Mama Ali, Mpelelezi hatari sana ndani ya simulizi yetu. Nini kitakachotokea pale kizimbani? Mbona watu wataulizwa maswali mpaka watakoma? Haya bana, basi tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7. Kama bado hujaipata simulizi ndani ya S-Mix hapo iko mpaka mwisho kabisa. Unaweza kutucheki kupitia WhatsApp 0677062012. Mwisho wa msimu wa pili ni mwanzo wa msimu wa tatu. Safari bado inaendelea. Tukutane katika sehemu ijayo.